Hamisa Mobetto ameungana na Harmonize na Hbaba kuanzisha vita na Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana yuko zake South Africa, yuko na Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku bana, Diamond ameonekana kwamba ana trend kinoma noma, na hii trend bana ikaonekana kabisa inaweza ikafanya uharibifu ama kuleta matokeo hasi ambayo yatasababisha ngoma yake mpya kabisa mtu mzima Harmonize, azungumzia ngoma ya Attitude, kuto kufikia malengo ambayo ngoma hiyo imewekewa na mtu mzima Harmonize. Nazungumzia kwamba ngoma ya mtu mzima Harmonize Attitude, ngoma ambayo pia yupo mtu mzima Hbaba, ngoma Attitude bana inategemewa kuachiwa Ijumaa. Sasa pale ambapo mtu mzima Diamond kaona kwamba ngoma inatarajiwa kuachiwa Ijumaa, akaona kwamba isiwe kesi, ngoja ni izime hii ngoma. Jamaa akaamua kwenda zake South Africa kule kwa Zari the Boss Lady, na kama unavyojua bana, wabongo wanapopendaga story za kusikika kusema kwamba mtu mzima Diamond yuko na Zari. Kwa hiyo mambo mengi sana watu wakawa wanaangalia kwa Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kabisa hii ngoma bana ya kwake mtu mzima Harmonize pamoja na Hbaba, yuko pia Awilo Longomba, haitaenda. Kwa hiyo namna moja ama nyingine Harmonize pia akakaa chini akafikiria, akaona kwamba hapa kuna uwezekano ngoma yangu isiende. Kwa hiyo akaamua pia kutafuta side B ambayo itamsaidia. Sasa side B ni pale ambapo ameamua kumchukua Hamisa Mobetto, mrembo ambaye aliwahi kubahatika kupata mtoto na Diamond Platnumz, amzungumzia Dylan, na mwisho wa siku bana akamchukua Hamisa Mobetto kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa kile ambacho labda alifanyiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, hususan pale ambapo inaonekana kabisa familia kwake Diamond Platnumz design fulani hivi kama anamnyanyasa sana Dylan, mwisho wa siku kama amemtenga fulani hivi, na mara nyingi sana inaonekana kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kumposti Dylan imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana imekuwa kama ni ndoto kwao, kwa sababu mara nyingi sana uwaga anamweka kando sana huyu mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku bana Hamisa Mobetto akachukuliwa na Hbaba pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya mzima mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho anahitaji kukifanya. Mwisho wa siku bana ngoma inabidi iende. Na nikukumbushe kwamba hiki ambacho amekifanya mtu mzima Diamond kwa ajili ya kwenda kule South Africa kwa ajili ya kuizima hii ngoma ya Attitude, nazungumzia kwamba hii kiki inaweza kaizima ngoma ya Attitude. Kwa sababu gani? Ujue hizi kiki bana mara nyingi sana huwaga zina nguvu, na nikukumbushe kwamba kitu kimoja ambacho kilifanya mpaka album ya kwake mtu mzima Vanny Boy kutosikika sana, nazungumzia kwamba Sound of Africa, na mara nyingi sana pale ambapo jamaa ali announce kutoa ile album, basi ndipo ambapo mtu mzima Harmonize akachukua mwanya huo huo kwa ajili ya kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Kajala Masanja. Mwisho wa siku kiki yake ikawa kubwa zaidi album ya kwake Vanny Boy. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya kwa Vanny Boy, basi ndipo ambapo sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz naye anajaribu kukifanya kwake. Unaambiwa kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo mtu mzima Diamond bana amezamiria kabisa kukifanya kile ambacho anahitaji kukifanya kwa mtu mzima Harmonize kuhakikisha kwamba hii ngoma bana haiendi kabisa. Na ushindani umekuwa ni mkubwa sana kama unavyojua bana, hii ngoma ya kwake Harmonize pamoja na mtu mzima Awilo pamoja na Hbaba ni ngoma yenye maazi ya rumba, na kama unavyojua pia mtu mzima Diamond aliachia WAAH ambayo mpaka sasa hivi ina zaidi ya viewers milioni 60 kwenye akaunti ya YouTube ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaona kabisa hao wanaweza kaifikia idadi hii ya viewers. Kwa hiyo akaamua bana kutafuta njia nyingine ambayo anaweza kafanya ile ngoma bana isiwe na nguvu wala nini. Kwa hiyo akaamua kwenda zake kwa Zari ili mradi basi kiki iwe kubwa kinoma noma kushinda hii ngoma. Kwa hiyo pia mtu mzima Hbaba akaona kwamba isiwe kesi, akamtafuta Hamisa Mobetto. Sasa kupitia kurasa kwake Hbaba akaamua kumnadi sana Hamisa Mobetto, na kitendo hiki kikafanya watu kusema kwamba hapa basi kuna namna fulani hivi ambayo labda wanaamua kumchukua Hamisa Mobetto kama kigezo cha kufanya basi ile kiki ya Diamond kuto kuendelea tena. Na inawezekana kabisa Hamisa Mobetto sasa hivi kama anaendelea basi kuwa kama ana mahusiano fulani hivi na mtu mzima Harmonize. Sasa kama unavyojua bwana Harmonize wage alegelegee. Na ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika mtu mzima Hbaba. Tuongee ukweli, tusimamie ukweli. Hamisa Mobetto wewe ni mzuri kama umezaliwa jana, na najua umri wako ni miaka 18, umefikisha juzi na kukubali balaa. Kaa ukijua wewe ndo kiboko ya vigagula wote mjini. Homa yao Hamisa Mobetto, Attitude Friday. Hichi ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Hbaba, kuona kwamba kile ambacho amekifuata basi mtu mzima Diamond kule South Africa basi kinashindwa kabisa kuendelea. Nazungumzia kwamba sasa hivi bana inasemekana kwamba mtu mzima Harmonize design fulani hivi kama anaanza kudate na Hamisa Mobetto na nini na nini. Jambo hili bana limewashangaza watu wengi sana, lakini pia Hbaba kuishia hapo, akaandika tena post nyingine kupitia akaunti yake ya Instagram, akaandika kama hivi: Hamisa Mobetto anasubiri kwa hamu attitude ya Harmonize, Awilo Longomba, Hbaba na kukubali sana Hamisa Mobetto, wewe ni kiboko yao. Ijumaa attitude linajitokeza, lipo chimbo, au sio?
Mambo ni mengi sana ambayo ameandika jamaa Hbaba kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ikafanya kabisa watu kusema kwamba hapa basi hii ngoma bana inapiganiwa kwa kiasi kikubwa sana ifike malengo ambayo wao wameyapanga. Anazungumzia kwamba ngoma ya kwake Harmonize akiwa amshirikisha Awilo Longomba pamoja na mtu mzima Hbaba. Bana, umesikiliza pia na kuitazama kupitia Kim Media. Hakikisha pia nafasi yako hii nzuri kabisa kusubscribe kama bado hujasubscribe kupitia Kim Media, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ama ujumbe mfupi ambao utakupa taarifa ya kuonyesha kwamba mzigo mpya kabisa utakuwa mtua mjini YouTube, alafu unapata nafasi nzuri pia ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Sisi tunahakikisha always tunaingia kitana kuletea kile ambacho kilichokuwa bora kabisa na kuletea mpaka pale ambapo umetulia, mpaka mezani kwako, mpaka kwenye simu yako kiganjani, kuhakikisha kwamba unaburudika kinoma noma kwa stories zote kale ambazo zitakuwa zina happen kupitia 255 TZ. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa timu nzima Kim Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa poa kabisa, lakini pia asante za kizazi kwako wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment, umetisha kinoma noma. Shout to you ambaye kila siku unahakikisha kwamba una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, mmetisha kinoma noma kinoma noma kinoma noma. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.